Nataka kuzungumzia jambo ambalo linasema kwamba suluhu alafu maombi. Ninapoendelea na neno langu la jana ya kwamba amani kwanza alafu ibada. Nataka nikwambia kwamba katika haya maisha ya kuabudu Mungu, hakuna vile Mungu anaweza kufurahia tuende kwake tukiwa na vitu ambao tunafaa tukue tumesuluhisha na tumeruka zile vitu na tumeenda tumejificha kwake ya kwamba tunamwabudu. Mungu amesema tu wazi ya kwamba unapofika katika hali ya kuabudu, muabudu katika roho na katika ukweli. Kuabudu Mungu katika roho na katika ukweli inamaanisha nini? Hiyo ndio jambo ambalo unafaa kuelewa. Inamaanisha nini? Kwa sababu hapo ndio watu wengi wamekosa kuelewa. Kwa sababu mtu unakuja umekosana na bibi yako kwa nyumba, lakini unakuja tu kuabudu na haujasuluhisha hiyo kwanza. Alafu unajifariji ya kwamba unaendelea kuabudu na unasema ya kwamba utaabudu bibi apende, bibi asipende. Hakuendi hivyo. Mungu hajaweza kufurahia wewe kuendelea tu kuabudu na hapa mko na tofauti na yule mtu ambaye Mungu alikupatia mkae naye. Mungu anataka kwanza wewe mumalizane na huyu mtu ili kusikuweko na kikwazo chochote unapokuja kumtafuta, kumuabudu, kumuomba. Lakini siku ya leo unaonaje? Tunakwepa vitu ambavyo Mungu anataka tushughulikie kwanza katika maisha, tunakimbilia vitu zingine kupumbaza Mungu. Tunakuwa kama Sauli, ameambiwa enda mahali pale, ua kila kitu, wanyama, kila kitu, malizana nayo. Amekataa kuua wanyama wanono, ameweka. Anapoulizwa kwa nini hao umewaweka, anaanza kuambia Mungu ya kwamba nimeweka kwa sababu ya kukutolea sadaka. Walikosana na Mungu. Na kuambia kwamba walikosana na Mungu. Chenye Mungu anataka tukiwa na tatizo lolote katika maisha, Mungu anataka kwanza tushughulikie lile tatizo ndio tuendelee kumwabudu. Yeye yuko tu pale na yeye anajua hata hilo tatizo, ndio maana anataka tukaweze kulishughulikia kwanza, sio kukwepa na kujificha katika kanisa, kujificha katika katika ushirika. Usiende kujificha katika mkesha, na hapa kuna kitu ambacho unastahili kwanza kuwa umeshughulikia ndio uingie katika mkesha. Unafikiria sasa ukienda katika mkesha sasa utaenda na kupumbaza Mungu, Mungu ataona makosa yako. Huo ni upumbavu. Mimi nakwambia ukweli. Mungu mwenyewe alisema nini jana katika kile kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 23? Basi ukipeleka sadaka yako mbele ya madhabahu, na hapo ukakumbuka kwamba ndugu yako ana ugomvi nawe, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, nenda kwanza upatane na ndugu yako, ndipo urudi utolee sadaka yako. Enda kwanza patana na ndugu yako, sio kuabudu. Mumetofautiana na bosi yako, umekuja umejificha ndani ya kanisa. Enda kwanza uabudu kwanza, utafute upatanisho wewe na bosi yako. Tafuta upatanisho wewe na jirani yako, wewe na jamii yako na rafiki yako. Tafuta upatanisho wewe na nchi yako kwanza, ndio uendelee kuabudu. Mungu yuko pale, utamwabudu kila siku vile unataka. Lakini mahali ambapo tunakosea ni mahali pa kujificha. Wakati Mungu anataka tutimize matakwa yake, tunatoroka. Tunaenda mahali ambapo sisi wenyewe tumejitakia na kujipumbaza ya kwamba mambo yetu yako salama, na hayako salama. Mungu amesema hivyo, kama mtatofautiana na mtu yeyote, usiendelee kumuomba, usiendelee kumtafuta. Hapana. Wewe kwanza mazana yule mtu, ukuwe na amani na yule mtu, yule mtu akuwe na amani. Akienda mbele ya Mungu akikujitaki, hakuna doa doa lolote mbele yako na yule mtu. Mungu ako tayari kusikiza na kusema kweli, mtoto wangu huyu mwenye anaomba yuko sawa. Katika maisha watu wamekwepa vitu ambavyo ni vya maana, wanafaa kushughulikia kwanza, wakatorokea kwa vitu zingine. Mimi nilikwambia kwa nini kanisa siku ya leo hakuna miujiza na ishara na maajabu. Katika hiyo kanisa kuna wezi ndani.
Kuna wezi wameiba pesa ya kanisa hapo ambayo ilikuwa itumike kwa sababu ya miradi ya kanisa, wameenda wametumia hiyo pesa kwa miradi zao. Lakini kuna watu wanajua, lakini hawataki kuwaeleza, because wakiwaeleza basi wanaona kwamba hawatakuwa wamefanya jambo mzuri. So chenye kimebaki katika maisha hao watu ni kulalamika, kuwalaani kisiri katika moyo, kulalamika katika moyo, kulalamika kisiri, kulaani hao watu, kuwatukana na kuwaita kila aina yote ya majina kisiri. Lakini unapokuwa nao, Mungu atukuzwe, jina la Mungu liendelee kuhubiriwa. Mungu hataki mambo kama hayo. Chenye Mungu anataka, Mungu mwenyewe anajua kwamba katika hii dunia kutakuwa na tofauti. Yeye ndiye anajua kwa utukufu wa jina lake. Mambo yote yanayotendeka katika hii dunia yanatendeka kwa sababu ya Mungu, anayajua kwa nini yametendeka hivyo. Hakuna kitu kitatendeka kando na Mungu. Lakini Mungu anataka kama mahali kuna shida yoyote, kwanza tusiingie kwa mkesha, tusiende kwa maombi ya prayer center, tusiende katika maombi ya milima, tusiende katika mambo ya crusade. Na kuambia ukweli, tusitafute ushirika, tujifiche ndani. Na hapa kuna jambo ambalo tunastahili kwanza tushughulike nalo, tumalize, ndio tuingie katika ushirika. Tumalizane na hilo jambo, tuingie katika mkesha, tuingie katika crusade, tuingie katika kanisa Jumapili tuabudu. Kama tuko na amani, kama tuko na jambo lolote ambalo halina kutuhukumu katika maisha. Mungu alipotuleta katika hii dunia akatuweka hapa, ye mwenyewe anajua kwa nini alituumba. Ye mwenyewe anajua sababu yake kutuleta katika hii dunia ilikuwa nini. Alipotuleta katika hii dunia, aliweka wanadamu hapa katika hii dunia, akaweka wanyama na vitu zingine, na akajua wanadamu wanapokaa katika hii dunia, ye mwenyewe anasema kwamba kuna wakati nafika, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuhuzunika, wakati wa kufurahia, wakati wa kupanda, hata kuna wakati wa kuvuna. Lakini jambo la maana hapa ni moja. Mungu hataki uende katika hatua nyingine ya maisha kabla haujasuluhisha ile ambayo inahitajika. Hii ni mambo imeua hata ndoa nyingi katika maisha. Mtu amefanya kitu katika ndoa, badala ashughulikie ile jambo, amekwepa, amesema mimi nimekuachia Mungu. Umemwachia Mungu aje, na Mungu amesema kaeni naye chini muongee, mkubaliane. Mungu ako pamoja na nyinyi kuwasaidia vile mnafaa mkae katika hii dunia katika utakatifu. Kuna tofautiana katika ndoa, wewe unatofautiana na mume wako, badala ya kumsamehe na mkae chini muongee, mjadili, mjue makosa yalitokea wapi, mzibe, yasije kuruka, yasije kurudia. Wewe hauko tayari kwa haya maneno. Chenye uko tayari ni yale ambayo yanakufurahisha. Imefanya watu wengi sasa wamekuwa mabachola. Imefanya watu wengine sasa hii wamekuwa hawana wake, hawana mabwana. Kwa sababu gani? Wakati matatizo yanaweza kutokea ama changamoto, Mungu anataka tusimame na tukaweze kujikabidhi katika ile changamoto, tukaisuluhishe. Wengine wetu hatuko tayari katika suluhisho. Tunasema kwamba tu neno moja, tumekuachia Mungu, siko tayari katika hilo jambo. Na hiyo ndio Mungu, ndio mtu hapo anasema kwamba Mungu anasema tusamehe watu. Hauko tayari kwa msamaha, hauko tayari kwa suluhisho. Kile ambacho uko tayari ni masengenyo, uwivu, chuki na hasira, ni kuchekelea watu, madharau. Alafu nataka kuendelea kuabudu. Hakuna vile Mungu atataka tuendelee kumtafuta na sisi wenyewe tumekataa kushughulikia vitu ambavyo Mungu anataka tushughulikie kwanza. Wewe unaona ya kwamba wakati Sauli ameenda amechukua ng'ombe zenye zimenona ameweka, anaulizwa ya kwamba hizi ni za nini? Anasema za kutoa sadaka. Wakati Samueli anakuja na mpata, anataka tu aendelee na huo uasi, anasalamia Samueli ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Haya ni salamu ya kupumbaza mtu awachane yale mambo ambayo ni ya muhimu, ili ukaendelee kukaa katika njia yako ya ubaya. Samueli alikuja akapata Sauli ameshaficha zile ng'ombe, zile mifugo. Sauli mbio mbio ameshamsalamia Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona wakati Paulo na Barnabas walitofautiana katika Injili, wakati walienda katika kuhubiri Injili mahali, wakaenda na ndugu anaitwa Yosefu. Yule ndugu kufika huko akawawacha akatoroka. Wale watu wakafanya hiyo kazi wakamaliza. Waliporudi Tena kukatokea na safari nyingine ya Injili. Barnabas akataka waende na huyo ndugu ambaye aliyetoroka safari ya kwanza. Paulo akamwambia hapana, hiyo mimi siwezi. Yule ndugu mwenyewe hakutubu, ndugu mwenyewe amebaki na kiburi na madharau na uasi, kuona ya kwamba yeye anaweza. Aliyeyatenda alikuwa ni makosa. Hajakuja kukubali mbele asema ya kwamba wapendwa, nilitoka na nyinyi tukafika mahali pale nikafanya mambo ambayo ilikuwa tofauti, mnisamehe, tuendelee na hii safari. Hajatubu. Lakini safari nyingine imetokea, Barnabas anataka kumuingiza katika njia ya mkato aendelee, lakini Paulo anasema la. Unajua mimi nakuja napenda Paulo kwa sababu Paulo hakutaka njia ya mkato katika Injili. Ndio maana hata wakati Petro alianza kuwa na unafiki, anakula na watu wa dunia, anayatenda matendo ya dunia, wakati ameona watu ambao ni wa Mungu wamekuja, amegeuka, ameanza kutimiza mapenzi ya wale watu wa Mungu. Hapa Paulo alimkataza awachane na unafiki. Unaona sasa, Barnabas anataka kuenda na mtu ambaye ni muasi, mtu ambaye amekataa kutubu, mtu ambaye hayuko tayari kukubali makosa na kurudi katika akili kusema kwamba tulipoenda katika safari ya uinjilisti nilifika pale nikakataa hiyo kazi mlionipatia, nikaenda na njia yangu. Naomba wapendwa mnisamehe, sitarudia yale makosa. Yule mtu amekataa kufanya hivyo, amekuja anataka kuendelea tena na crusade nyingine. Paulo na Barnabas wakatofautiana. Paulo akasema Barnabas, basi we enda na yeye, mimi nitachukua mwingine tuende, lakini mimi siwezi kutembea na huyu mtu ambaye alifanya makosa na hayuko tayari kutubu na amekuwa muasi. Na hivyo ndivyo siku ya leo watu wako kanisa, kuna matatizo yamejaa ndani, badala ya kushughulikia mtu ako pale ameibiwa mke, aliyemwibia mke ako ndani ya hiyo kanisa, mchungaji hataki kushughulikia na hilo jambo. Mtu ako hapo katika hiyo kanisa, mwingine amechukua kitu ya mtu amekataa kurudisha, mtu anaendelea kudai, anadai, anadai. Kanisa inajua hivyo, badala kanisa itafute suluhisho vile itatatua ile jambo, wanasema tu tuendelee kuabudu, tuendelee kuabudu. Na ule mtu mwenyewe hayuko tayari kuabudu kwa sababu anataka kitu chake kikaweze kutatuliwa. Unaona mahali ambapo kanisa tunakosea. Kanisa tunataka tu tuendelee, tunataka tu tuendelee. Katika kanisa kuna watu wametukana watu, kuna watu wamepiga hata wengine, kuna watu hata wamedharau watu. Lakini hatujakaa chini na wale watu tuwaulize, kwa nini mlidharau watu? Kwa nini mlitukana watu? Kwa nini mlipiga watu? Kwa nini mlitusi watu? Tutafute njia kwanza, tutafute shida ilitokea wapi, tusuluhishe hiyo. Hiyo shida isikuje kurudia. Tunataka tu tuendelee, tunataka tu tuendelee hata katika maisha. Ndio nafikanga mahali napata mtu alikuwa katika ndoa, amekuwa akifunika mambo, amefunika mambo, imefika mambo imekuwa mingi, mtu ameamua kutoka katika ndoa. Kwa sababu gani? Mambo yale yalipokuwa yanakuja, yule mtu hakuwa tayari kuyashughulikia. Yule mtu hakuwa tayari kuhakikisha kwamba sitaki niendelee kufanya jambo lingine kama sijashughulikia hili ambalo limetokea. Kazi iko tu pale, tuendelee kuabudu. Hakuna kitu kitanitenga na upendo wa Mungu. Hakuna kitu kinafaa kinizuie kuabudu Mungu, ni sawa. Lakini mambo kama yale ambayo yametokea tu, Mungu amesema ya kwamba wewe mzazi na mtoto mmekosana, kwa nini tuendelee kuabudu? Nyinyi mnapoendelea kuabudu na hamjasuluhisha tofauti zenyu, je, huo ni ungwana? Hiyo ndio swali, ni ungwana je? Kuna watu wameiba vitu za watu ndani ya kanisa, walioibiwa wako ndani ya kanisa hapo, wenye kuiba wako ndani ya kanisa. Hakuna mtu ako tayari kutafuta suluhisho kwa hao watu ili wakae katika maisha ya utakatifu. Hakuna mtu ako tayari kuita hao watu awaambie kwamba je, uliibiwa naye uliiba, ulifanya makosa, mwenye uliiba, mwenye uliibiwa, samehe huyu mtu. Tuendelee kuabudu, tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kutafuta Mungu katika njia ya haki na roho. Lakini hapo watu hawako tayari. Hata katika kazi, mumetofautiana na mtu, supervisor amekufuta kazi kwa sababu umekuja ukiwa umechelewa, akakwambia rudi kwa nyumba, usiwahi rudi katika hiyo kazi. Huyo supervisor mnaomba naye kanisa moja, inapofika siku ya kuabudu umejaa na chuki, umejaa na hasira, umejaa na uchungu na vitina na uasi kwa ajili ya huyo supervisor.
Watu wa kanisa wanajua badala ya kutafuta suluhisho, hata wewe mwenyewe badala ya kutafuta suluhisho mwenyewe kwanza, hata kabla ya siku ya kuabudu, siku ya watu kukusanyika, utafute, waambie supervisor, hakuna haja niombe kama bado kuna kitu ambacho mimi naona katika maisha hakiendi sawa sawa kati yangu na mimi na wewe. Tutafute njia ya ile vile Mungu anataka na tutimize matakwa yako. Hauko tayari, kazi yako ni kunungunika, kulaani huyo supervisor, kumwombea mabaya hata akufi. Je, huo ni ungwana? Hiyo ndio swali nauliza. Kuna vitu vingi tumepuuza katika maisha kwa sababu hatutaki kushughulikia zile vitu, lakini tunataka kusonga mbele. Mungu mwenyewe amekwambia kwamba unapoona hivyo, ulikuwa unataka kuendelea kufanya kazi ya Mungu, lakini ukapata kwamba hamujaelewana na ndugu yako, enda kwanza mkapatane naye ndio ukuje sasa uendelee kuabudu. Lakini watu siku ya leo tunataka tuendelee kuabudu alafu turudi na chuki, turudi na wivu, turudi na magombano, turudi na ukabila. Tuendelee kuabudu Mungu tukiwa katika dhambi, lakini hatuendelei kuabudu Mungu tunapotoka katika dhambi. Unajua watu walifikiria kwamba kwenda kanisani, kwenda kwa mikesha, kuomba na kufunga, kwenda katika prayer centers ni kitu ambacho kinaguza Mungu sana. So unapata hata mtu amechukua mke ya mtu ameficha katika nyumba, lakini ameenda prayer center kuomba. Kwa nini kwanza usishughulikie? Chukua mke wa mtu urudishe mahali ulimtoa. Lakini umeenda kujificha katika mokesha, umeenda kujificha katika mlima. Una mapendo mahali ambapo tumekosa. Katika kanisa kuna tofauti kati ya viongozi, lakini hawa viongozi hakuna mtu ako tayari kutaka kukaa chini na kujua kwamba chenye kimefanya tutofautiane ni nini na tunafaa tufanye nini ili jambo lisikuja likarudia tena. Sasa chenye kimebaki ni au uongozi, kila mtu kutafuta mwenzake, wajigawe vikundi vikundi, waanze kupigana vikundi vingine, kila mtu kikundi chake kinaonekana kwamba kiko sawa, na tunaendelea kuabudu Mungu. Je, huo ndio ungwana? Hata katika uimbaji unapata kwamba kuna mtu alikuwa anaimba ametukanwa, hata akawacha kuimba ameanza kulia. Badala ya kwanza tutafute njia ya kusuluhisha hii tabia isiendelee, tunaambia watu tuendelee kuabudu, tuendelee tu kuabudu, tutasuluhisha baadaye. Ni sawa, tunaendelea kuabudu, lakini naye Mungu anasema ni tuendelee kuabudu ama tusuluhishe kwanza. So kwanza tupate suluhisho ndio tuendelee na maombi. Mimi nakwambia ukweli, mambo yote ambayo unapitia katika maisha, unapopata mahali ambapo kuna changamoto katika maisha, wacha kuendelea kusonga mbele. Kwanza toa changamoto, alafu uendelee kusonga mbele. Mimi nakwambia ukweli, itakusaidia. Lakini unapoendelea kufunika hiyo changamoto, hii changamoto inaendelea kuwa kubwa, inaendelea kuwa kubwa, alafu baadaye mwisho yake inakuwa ni madhara makubwa katika maisha yako, inakuingiza katika hasara. Kwa sababu gani? Hauko tayari kutafuta suluhisho ili ukaendelee na mambo ambayo Mungu anataka uendelee naye, lakini uko tayari kutaka kuendelea na uasi na dhambi ili ukaendelee kufanya vile unataka, ujisikie wewe mwenyewe, alafu baadaye ukaangamie, alafu kuanze kulaumu majirani, marafiki, watu wa familia, uanze kujilaumu hata wewe mwenyewe. Katika maisha ya siku ya leo, nataka nikuachie jambo moja. Tafadhali ndugu, na kuomba dada, kila mahali penye uko, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa kazi, kwa kanisa, kwa nchi, unapopitia changamoto fulani, tafuta solution yake kwanza, ndio ukuje ukaendelee kuabudu. Mungu ndiye anataka tunapoenda kwake tusiende tukiwa na uchungu. Wengine tumeenda kwa Mungu tukiwa na uchungu, ndio maana tumeombea watu maombi mabaya, hata wengine hawajapona. Wengine tumeenda kwa Mungu tukiwa na hasira, tukiwa na wivu, ndio maana tunaomba na hatupati, kwa sababu tunaenda tukiwa na wivu. Kwa nini huyu fulani kila siku yeye anaendelea? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unaenda kuomba ukishtaki mtu, unaenda kuomba na wivu, umeenda kuomba na uchungu na hasira na magombano na vita. Sasa ni maombi gani haya ambayo Mungu atajibu kweli? Mungu anasema kwamba hata katikati yenu kukiwa na mtu ni mgonjwa, tafuteni wazee waende wakamuombee maombi ya haki, na maombi yale huyo mtu akiamini itamtendekea. Katika kanisa kuna vitu vingi vibovu ambavyo vinaendelea kufanyika, Lakini hiyo vitu havikuwa vinafaa kuendelea, vile vitu vilikuwa vinafaa kwanza vishughulikiwe kwanza kabla hatujaenda kwa kitu kingine. Lakini katika maisha sisi hatutaki kushughulikia vitu vya kwanza, tunataka tukimbia kwa vya tatu, vya nne, vya tano, vya sita, vitu vya saba, vitu vya nane mpaka 10, na tumewacha kitu cha pili na cha kwanza. Tunaenda fika 12, alafu baadaye tunarudi kwa ya kwanza na ya pili ambayo tuliwachana nayo, ambayo ilikuwa sasa tungekuwa tumeshamaliza na tumesonga hatua nyingine. Sasa tunarudi nyuma kwa sababu watu katika hii dunia wengi hatuko tayari kwa kutafuta suluhisho. Kutofautiana tuko katika dunia, tutatofautiana. Utatofautiana hata katika ndoa, utatofautiana katika familia, mtakosana na mandugu zako na dada yako, utakosana na mke, utakosana na mume, utakosana na wazazi wako, utakosana na mwajiri wako, utakosana na majirani, utakosana na marafiki. Lakini swali ni, baada ya kukosana jawabu ni nini? Suluhisho ama tu kuendelea kuabudu tukisema ya kwamba Mungu atatutetea, Mungu atatupigania? Na wale ambao tunawaambia hivyo wako tu hapa. Ilikuwa tunafaa tumeshaambia wale watu makosa yao, wajue vile vitu ambao wamefanya vikatukasirisha, vile vitu ambao wamefanya ambao sio mzuri, tuwaambie kwanza kabla hatujaendelea na ibada. Lakini tunataka tuendelee na tuwachane na yale maneno katika njia ambayo sio mzuri, tukisema kwamba tumewasamehe. Kwa sababu siku ya leo watu wengi wanajificha katika hilo jina, nimemsamehe, nimemsamehe. Na hiyo msamaha sio ya ukweli, ni msamaha ya kujificha, ya kumaliza tu maneno. Lakini Mungu hataki tumalize tu maneno kijuujuu. Mungu anataka tukubali na tumalize maneno yetu katika ile njia ambayo inastahili, njia takatifu. Lakini unapata kwamba siku ya leo watu wengi hatuko tayari kwa hiyo njia. Tuko tayari kutimiza mapenzi yetu. Mpendwa, angalia mahali ambapo unafanya kazi, yale mambo ambayo yametokea, vile vitu ambavyo vimefanyika pale, hata wengine ukawacha kazi, wengine hata ukatukana bosi, wengine hata ukafanya vitu mpaka pale, hata wengine ukaiba. Mpendwa, nakwambia ulifanya hivyo kwa uchungu, ulifanya hivyo kwa hasira, ulifanya hivyo kwa wivu, ulifanya hivyo kwa sababu haukuwa tayari kusikia sauti ya Mungu. Ulitaka mapenzi yako yatendeke. Nataka nikwambie, rudi mahali ambapo ulikosea, tengeneza pale. Wacha kujifanya kwamba nitaendelea tu kuabudu. Mungu anasema hatuwezi kuabudu katika fujo, hatuwezi kuabudu Mungu katika madharau, hatuwezi kuabudu Mungu katika matusi na wivu na chuki ambayo tuko nayo. Mungu anataka tunaposimama kwake tunakuwa tuko weupe, tunakuwa tuko wasafi. Tunapoomba Mungu anatusikiza, hakuna kitu kinatuzuia Mungu kukosa kutusikiza. Ndio maana Mungu anasema, mnafikiri ya kwamba mkono wangu ni mfupi nikose kuwaokoa? La, si ya kwamba mkono wa Mungu ni mfupi ukose kutuokoa. No. Mungu anauliza, je, unafikiri ya kwamba masikio yangu yamezibika mimi sisikii? Hapana. Mungu anasema yeye si ya kwamba masikio yake yamezibika asikia, anasikia vizuri. Anauliza, je, unafikiri ya kwamba macho yake yeye ni kipofu haoni? Kwa sababu kile ambacho unapitia wewe unaona Mungu haoni. Mungu anasema hapana, yote ninayaona, ninayasikia, yote ambayo mnapitia nimeelewa. Na sio ya kwamba mkono wangu ni mfupi, mkono wangu unatosha kukuokoa katika mambo yote, lakini kwa sababu ya dhambi zenu. Mungu anasema masikio yake amefunga, macho yake amefunika, mkono wake ameufupisha. Kwa sababu gani? Tunataka kuendelea na vitu ambavyo sisi wenyewe tunataka kuendelea navyo, lakini Mungu hataki tuendelee. Anataka kwanza tutafute suluhisho ili yale mambo yasije yakarudia tena katika maisha yetu, lakini hatuko tayari. Tunataka tu tujifariji ya kwamba mambo yako sawa, lakini ndani ya mioyo zetu mambo hayapo sawa. Nakwambia ukweli, kuna mtu amekuajiri, amekulipa pesa ambayo unaona kwamba amekunyanyasa, mnaabudu naye. Umekuja kuabudu ukiwa na uchungu na hasira na ule mtu, badala ya wewe kwenda kumtafuta umwambie kwamba kuna mahali hapa mimi naona siko sawa, kwa sababu nilifanya kazi kiasi hiki, lakini nimeona nimepata hii, ndugu ama dada, ninaomba ya kwamba tuangalie hapo mahali. Hauko tayari. Chenye kinabaki unataka ule mtu afilisike. Chenye kinabaki unataka ule mtu aone ya kwamba ameanguka. Chenye kimebaki ni maombi ya kulaani ule mtu ashindwe, ndio furahie wakati ule mtu ameshindwa. Mungu anauliza, je, yeye anafurahia kifo cha mtenda dhambi? La. Mungu hajataka mtu yote kuangamia.
Mungu hajataka mtu yote kushindwa. Mungu hajataka tulaani mtu yoyote, ila mtu mwenyewe ajitendea hayo. Mpendwa, patanisho ni kitu cha maana. Kutafuta amani na watu wote katika hii dunia. Usifikiri ya kwamba unafaa kutafuta amani na wale watu waliookoka tu kwa sababu ndio wanakuelewa. Hapana, tafuta amani na hata watu walio katika dunia wenye hawajapata neema ya wokovu. Unanipata? Hayo ndio maneno Mungu anataka tutende. So umekuwa katika hii dunia, kuna vitu umetendewa, umelaumu watu, umetukana watu, umelaani watu katika njia tofauti kwa sababu ya mambo waliokutendea, lakini haujaenda kukaa nao waeleze makosa yale waliokutendea, mrekebishe ili mkaendelee kuwa na amani, ukaendelee kuabudu Mungu katika utakatifu na haki, ili Mungu akakutendea yale ambayo anahitaji. Lakini Mungu amefunga masikio yake kwako kwa sababu ya dhambi zako, amefunga macho yake kwa sababu ya dhambi zako. Mungu amekataa kuongea na wewe, amefunga kinywa chake kwa sababu ya maovu yako, lakini wewe hautaki kushughulikia yale maovu, ukajitenge na yale maovu, na unataka tu kuendelea kumwabudu, unataka tu kuendelea na mikesha, unataka tu kuendelea na crusade, unataka tu kuendelea na ushirika na kuomba na kufunga, unataka tu kuendelea na kusaidia mayatima na wajane na masikini, lakini kuendelea na hali ambayo Mungu anataka uendelee nayo hauko tayari. Katika maisha tunatafuta suluhisho kwanza, sio kuendelea na maisha kama hatutafuti suluhisho tukiwa tunalalamika, tukiwa tunalia, tukiwa tunalaani watu. Hapana. Wewe fikiria katika kanisa, kuna mtu umepatia biashara afanye, ule mtu amekula hiyo biashara amemaliza, na mko hapo naye mnaabudu naye pamoja, badala uende ukae naye chini umalizane naye, sasa kazi yako tu ni kumlaani, kazi yako ni kumuishia, ani kumtakia usikia kwamba amefariki, usikia hata siku fulani amegongwa na gari, ufurahie, usherekee. Mungu amemlipa. Mungu halali. Yale ambayo unatenda hapa duniani Mungu atakulipa tu saa hii na saa hii. Hayo ndio matamshi yako. Mpendwa, kama wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni nabii, wewe ni mtumishi wote wa Mungu, na mahali ambapo unaabudu unaona kuna changamoto, watu hawaelewani katika vitu fulani na fulani, wacha kungoja wale watu, tafuta wale watu waweke chini, warekebishe kwanza, tafuta suluhisho. Wacha tu kuendelea kuabudu na useme ya kwamba niliitwa peke yangu, nitaendelea kuabudu. Hapana, tafuta njia ya vile utafundisha hawa watu warudi katika ile njia ambayo inastahili, ili wakaabudu Mungu katika roho na ukweli. Watu wengi katika hii dunia hatuabudu Mungu katika roho na ukweli, kwa sababu tunapokuja kuabudu Mungu kuna mizigo ambazo tumebeba. Mungu ametaka kututoa hizo mizigo, lakini tumekataa. Njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo za wivu, chuki, hasira, mabishano, masengenyo, usherati, bangi, kuafya mimba, vitina, ulevi, ushirikina, ugaidi. Kujeni nyote mliolemewa na hiyo vitu yote, nitawatua bure. Hakuna pesa ambayo utalipa, hakuna mshumaa utakayoitishwa, hakuna msalaba, hakuna maji, hakuna kifagio ambayo utaitishwa. Wewe tu ni kuamini na kutii sauti ya Mungu, mambo yako itakuwa imeishia pale. Lakini hauko tayari kwa hilo. Chenye uko tayari ni kuendelea kuabudu na kuomba kwa sauti kubwa na kuomba katika ndimi, lakini shida ambayo inakukula hauko tayari kuitafuta na kuweza kuipata katika suluhisho ambayo inatakikana. Nimekuambia Barnabas ilibidi aende na Yosefu. Paulo alikataa, hawezi kwenda huyu ndugu mpaka akubali makosa yake. Paulo hakutaka kuabudu Mungu akiwa na unafiki. Paulo hakutaka kuabudu Mungu akiwa na ukora. Paulo alitaka aabudu Mungu na haki, hata kama kuna changamoto ambayo anapitia, hata kama hajatenda vizuri, lakini kwanza katika moyo wake anaposimama mbele ya Mungu na kuomba na kufanya jambo lolote la ibada, anafaa akuwe mweupe kama theluji, akuwe msafi kama pamba. Lakini wengi ambao tumekuja kuabudu, wengine tumegombana na wanaume zetu, tumewaita punda, tumewaita bure nyinyi, wewe haukai kama wanaume wengine. Na wewe ndio unakuja kuimba, wewe ndio unakuja kuhubiri. Mume wako ako pale anakuona vile unahubiri, vile unafundisha watu wakaheshimu wakaheshimu waume zao, Lakini wewe asubuhi uliita mume wako punda, ulimuita umbwa, ulimuita ng'ombe, ulimuita mjinga kama mama yake. Wewe mtu mmoja tu tena bado ndio unataka tu kuendelea kuabudu Mungu na haujasuluhisha kile kitu ambacho umepanda ambao sio mzuri. Mimi nakusihi nikimalizia ujumbe wangu, tafadhali ndugu na dada, nakusihi katika jina la Yesu, usijaribu kuendelea na jambo lolote katika maisha kama kuna kitu ambacho unastahili ushughulikie kwanza, lakini unakiruka na unaenda kwa kingine, hapo utakuwa unakosea. Ninakwambia utakuwa unakosea. Kuwa mtu ambaye utakuwa tayari kukabiliana na mambo yoyote katika maisha kwa utukufu ya Mungu. Usikuwe mtu ambaye unataka kufunika dhambi ili ukapate kuheshimika na watu, haina faida. Usikuwe mtu ambaye unataka kufanya vitu vya kufurahisha watu, lakini mbele ya Mungu unamkasirisha, haina faida yoyote. Lakini ukuwe mtu ambaye uko tayari kurekebishwa, uko tayari kunyenyekea, uko tayari kuvunjika, kubondeka, haswa kwa vile vitu ambavyo unarekebishwa ili ukawe chombo kizuri cha Mungu kwa utukufu wa jina lake. So kuanzia siku ya leo ninakuambia katika maisha yako ya kila siku, vile Mungu ametuambia usiendelee na kitu kingine kama kuna cha kwanza ambacho haujakamilisha. Kamilisha kitu kimoja baada ya kimoja baada ya kimoja, ndio uende kwa kingine. Hivyo ndivyo vile Mungu anataka. Na Mungu akutende mema kwa kusikia huu ujumbe. Wale ambao mmepata huu ujumbe katika hapa Facebook channel yetu ni Believe Obey, katika YouTube ni Believe Obey, Believe and Obey the Only True God. Katika TikTok Believe and Obey Jesus Only. Hapo ndio utatupata katika TikTok, ili injili hii ikaendelee kuhubiriwa na kutanda kila kona ya dunia kwa utukufu wa Mungu. Ninakuombea kila laheri, ninakuombea tafadhali ndugu na dada, katika udhaifu wako, hapo ndio nataka ushughulikie. Paulo anasema ya kwamba na kila siku ninashughulikia wokovu wangu. Katika udhaifu wako usijifariji. Katika udhaifu wako usikubali mtu kukuja kukutia moyo uendelee katika udhaifu, ila akutie moyo kutoka ndani ya udhaifu, na itakuwa ni vyema. Wacha unapokuwa ni usiku kwako ukawa na usiku mwema, unapokuwa ni mchana, mchana mwema, unapokuwa ni asubuhi mahali penye uko, wacha ikawe asubuhi njema kwa utukufu wa jina lako. Zaidi ya yote, utakatifu mbele na mapenzi ya Mungu tukaweze kukubali yatendeke. Kwa wale ambao mmepata ujumbe mahali penye mko, Mungu awatende mema kwa utukufu wa jina lake. Amina.